Wapendwa taifa la Mungu, kabla ya kuendelea na sehemu ya mafundisho, naomba sasa nimkaribishe mwakilishi wa Baba Mtakatifu, mwakilishi wa Baba Mtakatifu hapa nchini, Monsignor Richard Gera, aje kusoma hati maalum ya kumtambulisha Mhashamu Askofu Mkuu Mwandamizi Protas Rugambwa. Karibu.
Pope Francis, Bishop, servant of the servants of God. To the Venerable Brother Protas Rugambwa, until now Archbishop Emeritus of Kigoma and past Secretary of the Dicastery for Evangelization, appointed Coadjutor Archbishop of Tabora, well-being and apostolic blessing. That supreme love that must be put before all human security, which is particularly praised by the Church, moves the souls of human beings to God, strengthens the harmony among them, and can mitigate the major part of every kind of misery. It is the one which bends to some, lifts itself erect to others, is gentle to some, severe to others, to none an enemy, to all a mother. Moved by the reasons of this love, we have reflected very carefully on the needs of the beloved Metropolitan Archdiocese of Tabora, and we have decided to assign it a coadjutor archbishop. Therefore, we thought of you, Venerable Brother, who already as pastor of Kigoma and secretary of the Dicastery for Evangelization, you have shown human and spiritual qualities, and being endowed by distinction and merit in managing different subjects, you seem apt to be entrusted with this new pastoral duty. Thus, with the plenitude of our apostolic authority, we happily appoint you Coadjutor Archbishop of Tabora, giving you all the related rights and imposing all the obligations. We desire that you make known this, our decree, to the clergy and people of that ecclesiastical community.
Whom we exhort to receive you as a respected member and protector. As a merciful Father, Venerable Brother, make that that flock, through the intercession of the Blessed Virgin Mary and Saint Teresa of the Child Jesus, would crave to observe the precepts of Christ. Given in Rome at the Lateran on the 13th day of the month of April, in the year of the Lord 2003 and 23, 11th of our pontificate. Pope Francis.
Tafsiri ya hati hiyo. Francis, askofu, mtumishi wa watumishi wa Mungu, kwa ndugu mpendwa Protas Rugambwa, mpaka sasa askofu mkuu, askofu mstaafu wa jimbo la Kigoma na katibu wa zamani wa dikasteri ya uenezaji Injili, uliyeteuliwa kuwa askofu mkuu mwandamizi wa jimbo kuu Tabora. Salamu nyingi za kitume kwa upendo mkubwa ambao unapaswa kuwa kipaumbele kwa watu wote na ambao unatukuzwa sana na Mama Kanisa, ambao huziongoza roho za watu kuzipeleka kwa Mungu, huimarisha ndugu kati yao na huweza kuondoa sehemu kubwa ya kila aina ya mateso. Ni upendo huo ambao wengine huwainamia, kwa wengine husimama wima imara, kwa wengine ni mpole na kwa wengine ni mkali, lakini sio adui kwa yeyote, kwa watu wote ni mama. Tukisukumwa na upendo huo, tumetafakari kwa kina mahitaji ya jimbo kuu pendwa la Tabora na tumeamua kulipangia askofu mkuu mwandamizi. Kwa hiyo tumekufikiria wewe mpendwa askofu, ambaye tayari kama askofu wa Kigoma na katibu wa dikasteri ya uenezaji wa Injili umeonyesha sifa za kiutu na kiroho, na ukiwa umevishwa sifa za kipekee katika uongozi wako kwa nyadhifa mbalimbali, unaonekana unastahili kukabidhiwa utume huu mpya wa kichungaji. Hivyo basi, kwa mamlaka yetu ya kitume, tunayo furaha kukuteua wewe kuwa askofu mkuu mwandamizi wa jimbo kuu la Tabora na kukupa wajibu na haki zote zinazohusiana na wadhifa huo. Tunategemea kuwa hii dekreti itasomwa kwa waklero na jumuiya yote ya waamini ambayo tunaihimiza ikupokee kama mfundishaji na msimamizi wa mafundisho ya kanisa, kama baba mwenye huruma, kama kaka mpendwa. Ulichunge kundi hilo kwa maombezi ya Mama Bikira Maria na Mtakatifu Teresia wa Mtoto Yesu, liweze kufuata kwa uaminifu mafundisho ya Kristo. Imetolewa Roma, Kanisa la Laterano, tarehe 13 mwezi wa 4 2023, mwaka wa 11 wa upapa wetu. Hiyo ndio tuliyoonyeshwa.